Baada ya mapigano makali ya jeshi la Jamhuri la Kidemokrasia ya Kongo FARDC na jeshi la Uganda UPDF waliopigana na wahuni ADF katika misitu ya Beni, ni tangu tarehe ya 16 kuamkia tarehe 17. Ufahamu ya kwamba baada ya makambi ya waasi kupewa mizinga kutoka kwa majeshi mawili FARDC na UPDF, wahanga 14 wameachwa huru. Ufahamu ya kwamba wahanga hawa wanapatikana mikononi mwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kufatana na habari tulizo nazo kutoka kwa Luteni Kanali Mike Azukai anayekuwa msemaji wa jeshi za pamoja FARDC UPDF, anazungumza kwamba mapigano haya yalikuwa makali na imesababisha hata kuwatosha raia mikononi mwa waasi ADF.
Nous avons eu plusieurs otages qui ont été libérés.
Na bila kusahau kuwa kunakuwa na mateka ambao walikuwa wakitekwa na wajambazi wa ADF. Wengi, raia wengi walikuwa wametekwa awali, tumewakomboa.
Et je crois qu'aujourd'hui vous avez vu les dames entre guillemets qui ont été récupérées dans la vallée de Mwalika.
Nafikiri hata kwa leo mumeona wadada ambao walikuwa wametekwa mateka na adui, tumewakomboa na mumewaona mbele yenu hapa kwa leo.
Operesheni za pamoja FARDC UPDF katika mwaka uliopita, operesheni zimewakomboa mamia ya raia walioko mikononi mwa waasi ADF katika misitu ya Beni, na hata jeshi la Jamhuri la Kidemokrasia ya Kongo FARDC linawaomba wananchi kutokufika eneo la Mwalika mahali jeshi la Jamhuri la Kidemokrasia ya Kongo na UPDF wanafanya operesheni za kijeshi eneo hilo. Habari MTV Butembo.